Boys and girls, show ambayo iko hewani time yako kupitia EastAfricaTV ni 5 Select, show ambayo inakwenda make headlines kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kila inapofika saa 11 mpaka saa 12 jioni.
Oh no, you knew it?
Yeah.
Ah!
So tumerudi kwa sababu moja, si ndio? Mimi nataka tuwe wote kwenye point moja, ili hapa ni dongo la leo na linakuhusu wewe ambaye uko nyumbani.
Haters watazidi kuhate every day, but you know wale haters ambao wana hate for no reason jamani, unakuta mtu wa watu he's really good, anafanya kazi yake, anafanya maisha yake, wala hanaga shida na mtu, lakini hanaga shida na mtu, lakini hate anatoka huko alikotoka anakuja tu kumhate mtu na kumfanya mtu awe depressed, anafanya mtu akasirike. Unajua haters yani, big up, shout out to all my haters by the way, mimi nawapenda sana my haters. Unajua kwa nini? Nikiwa block kwenye hii account lazima watengeneze account nyingine leo ni follow afu niambie alright.
So right now tuko na wageni pia studio na time hii, na hii ni time ya kuweza kuwafahamu, ni kujua ni kina nani na ni shughuli zipi ambazo wanazifanya town. They might be inspiration to you and you might change your life.
Ladies first, tunaanza hapa.
Introduction to nani nini vitu kama hizo.
Kazi zangu natumia Zcute, ni video vixen.
Very cute video vixen, right? Great stuff, great stuff.
Oh, Ziki, I've seen her on Instagram.
You've seen her on Instagram, eh?
Yeah. You know, katika pita pita zangu.
Kwenye ile inaitwaje ile kuna Explorer.
Explore. Yeah.
Unajua Explorer ni vitu ambavyo unapenda kuvifuatilia.
It's so much. No, explore ni wale ambao inakuwa required kwa watu ambao wanawafollow, wanawafollow.
Yes, wanawafollow watu, wanawafollow watu.
Yes. Yeah, so inakuwa recommended.
Yes, okay.
Kwa hapa mwisho.
Hapo?
Naitwa Mr. Nana.
Yes. Mara ya mwisho tulikutana pia hapa hapa Mr. Nana.
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri sana, which is
Sana.
Zanzibar.
Zanzibar. Na ni ngoma ambayo bado iko kwenye trend nzuri tu, still doing good.
Yeah.
Yeah.
Why umedecide ku drop track nyingine time hii?
Unajua mziki umekuwa ni biashara. Sasa biashara inahitaji unatoa bidhaa, unaweka bidhaa, unatoa bidhaa, unaweka bidhaa. Kwa hiyo nimetoa Zanzibari, watu wameshaona, imefika, imenipeleka mahala nilihitajika, nilete kazi nyingine. Nimewaletea kazi.
Hivi ulidhani kama Zanzibar ingefika mahali ilipofika sasa hivi?
Kwa kweli sikutegemea, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, imekwenda mbali, imenifikisha mahala ambapo nilikuwa sikupaona, nimepaona.
Yeah. Ulijaribu kufika Zanzibar ujue kwamba Wazanzibari walipokeaje hiyo nyimbo?
Nafika sana, ndipo mahala ambapo show zangu haiwezi kafanyika show Zanzibar bila mimi kuwepo. Unajua nimekuwa kama ndio mtoto pekee wa Zanzibar.
Usiniambie.
Yeah, representing, good stuff, great stuff.
Represent brand new song ambao mwenyewe it's touchy, ni kitu ambacho kina trend masuala ya Instagram pamoja na Dar es Salaam.
Yeah.
What's the story behind it? Kwa nini umeamua kuimba Dar es Salaam na pamoja na Instagram?
Unajua ni Dar es Salaam bila Instagram kwa sababu nimejaribu kuangalia vitu vingi. Wazazi wengi sasa hivi wanapoteza pesa, watoto wanapelekwa mashuleni lakini wakifika kule hawasomi. Watoto wanapoteza muda mwingi katika Instagram na mitandao mingine, hivyo mwisho wa siku matokeo yanatoka wamefeli. Ndoa nyingi zinavurugika, zinaharibika kabisa. Unakuta mwenza wapo katika wale wanandoa, mmoja wao anakuwa yuko busy sana na Instagram, aidha ni mume au mke. Hatimaye anashindwa kutimiza yale mahitaji ya ndoa, mwisho wa siku ndoa inaharibika. Yeah.
Uko tayari kulipwa shilingi ngapi ili ufute Instagram kwenye simu yako?
Yani siwezi kufuta Instagram kwa sababu ndo yani kama ndo kazi yangu yote, yani mpaka mtu akiona Instagram anakucheka.
It got to stay.
Wewe?
Siwezi kufuta pia.
Hata kwa milioni 10?
Hata kwa milioni ngapi, kwa sababu kazi yangu ndo inategemea na nini. Yaani mtu anavyoniona ndo anakubali kufanya kazi.
Mike.
Mtu anavyoniona ndo anakubali kufanya kazi na mimi yani, kwa hiyo siwezi kuifuta hata.
Ikitokea account yako imehakiwa.
Nitafanya vyovyote vile ili nirudishe, siwezi.
Bwana, hata sijamaliza unajua ameshanikujua.
Mwenzangu. Ashajiandaa na hilo swali mwenzangu.
Ametafanya lolote. Ushai kuhakiwa account?
Walitaka kuihack, walijaribu kutaka kuihack lakini hawakuweza kwa sababu mwenyewe maujanja yangu naweza kui.
Fundi nini bwana we. Great stuff, great stuff. Kuna video vixen wengi sasa hivi. Unajua yani mpaka Bongo sasa hivi officially imekuwa ni kazi, officially imekuwa ni cheo, you know, inafika point mtu akwambia mimi ndo queen of video vixen Bongo, you know what I mean?
Queen of a video vixen babu.
Great stuff. Ni nini ambacho kinahitajika ili mtu awe video vixen au awe na qualities za kuwa video vixen?
Kwanza awe na experience na kazi yake. Yeah, yani awe na muonekano wa mtu hata akimuona, hata akisema yeye queen, basi kila mtu anajua kweli queen. So wengine anasema tu yeye video vixen.
Kwa hiyo aweje anaweza shape nini?
Amna, shape sio lazima, lakini muonekano tu, appearance ile inamweka mtu na kuwa poa.
Sasa unaposema kwamba experience nini, wewe wakati unaanza ulikuwa na experience gani?
Kwa sababu mimi nilikuwa napenda na najua mpaka uwe video vixen uonekane ili mtu mwingine akupende akuite kwenye kazi yake, uwe hivi uwe vile, ndio unakuwa poa.
Okay. Officially umeshafanya kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Kama tatu hivi.
3. Na kwa vipi unaona Kuna pesa au ni kitu kingine tunakuwa tunakihitaji zaidi ya pesa?
Pesa ipo, lakini kwa kuwa ndo kwanza unaanza kwa una nini, unakaa kutokana na mazingira.
Una platform, yani unakubaliana na hali yako, sio?
Yeah.
Yeah, unapambana na hali yako, unapambana.
Pambana na hali yako mwenzangu. Sawa, Mr. Nana, umeshaimba Zanzibar, imefuatia Dar.
Yeah.
Ina maana tutaanza kuimba mikoa yote ya Tanzania au inakuwaje?
Arusha bila bangi.
Mwenzangu. That's a good one.
Well, that's a good one. Yeah.
I think you should do it. Arusha bila banki.
Amna, unajua nafanya kazi kwa sababu ya, unajua mimi ni msanii, nahitajika nilete kitu kipya, kitu ambacho hakijazungumzwa, kitu ambacho kina faida katika jamii yangu, ndicho kitu ambacho natazama. Kuna haja kama Arusha kuna haja ya kuimbiwa, basi nikiona hakuna anaimbia Arusha itabidi niimbie. Lakini sana sana mimi ni msanii, naimba
Dogo Janja kaimba Ngarenaro. Sasa sijui inakuwaje?
naimba kitu chochote.
Chagua kitongoji kingine.
Kwa hiyo na niseme kitu kimoja, baada ya Dar es Salaam bila Instagram kuna kuja kazi nyingine mpaka mimi mwenyewe naiogopa. Unajua kuna kazi ambazo unafanya kama msanii, lakini kuna ile ambayo unaona kwa nini, lakini management yangu iliniambia kwamba tuanze Dar es Salaam bila Instagram.
Usiniambie.
Kwa hiyo next week nadhani tuta drop tena.
Okay. To drop in, to drop in. Ah, Zai, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Kazi ngapi mpaka sasa hivi ushafanya?
Ambazo
Yes, ambazo zimetoka fresh ziko on TV na nini?
kama tatu tano hivi au tano hivi.
Kama tatu au tano. Yeah, okay.
Unadhani ni kitu gani kinafanya wazazi wengi wawe wagumu kusupport watoto wao wa kike kufanya hizi kazi za video vixen?
Labda kwa sababu ya tabia ambazo zinasikika au tunavyochukuliwa wengi ma video vixen, yani hatuchukuliwi kama tunafanya kazi, tunachukuliwa tu kama watu wauza sura tu, yani tupo tu, yani tunafanya tu vile wa kujionyesha onyesha tu za ku hivyo wasichana.
Yaani bebes fans ambazo zinataka kuonekana. Kuna video vixen sasa hivi kwamba ili aweze, yaani watu wamekuwa wengi, video vixen wamekuwa wengi sasa hivi. Mtu ana uwezo kwa kuwa na video vixen 20 kwenye video moja. Nilikuwa naongea juzi na Nia Mtego na Rich Mavoko, wako wasichana 20 kwenye ile video.
Mwenzangu.
Na tulikuwa zaidi.
Na nimekuwa zaidi, mlikuwa kama wangapi?
Walitakiwa 30.
Walitakiwa 30 kwenye video moja. So imefika point wamekuwa wengi sana.
Yes.
Inafikia point wasichana wengine inabidi wafanye vitu extra ili kuweza kuonekana.
Extra.
Mfano picha zile, si unajua nani anaitwa Amber Rutty?
Amber Rutty.
Mwenzangu.
Mapicha yale kama hivyo. Sasa wewe kama wewe ili kusustain na kubaki kwenye game unafanyaje? Sababu mimi nikiona mtu mwingine ametoka na picha yake anasema huyu ni video trend, kesho watu wamuongelee.
Kujiongeza tu yani.
Twende studio tukapiga na sisi. Au unaonaje?
Ili usitoke yani kwenye ule mstari wa ma video vixen, si ndio? Hivyo tu kupiga picha, lakini sasa sio picha zile ambazo yani ambazo hata mtu akiiona hivi kama Amber Rutty vile. Vile siwezi kupiga. Ni picha tu ambazo mtu akiziona anasema huyu kweli anafaa, yani tuendelee naye kwenye hizi kazi au tunaweza tukafanya naye kazi hivyo.
Unahisi video vixen anayefikia level ile ya kupiga picha za vile ili kuweza kubaki kwenye mstari au kuonekana, je, anashusha hadhi ya video vixen au anaipandisha?
Wale wanaopiga picha za utupu nahisi wanaishusha.
Wanaishusha.
Yani hatuchukuliwi tena kama kazi, yani tunachukuliwa tu kama wauza hivyo, wapiga picha za ovyo.
I will tell you jinsi ya kumake a house party, guys. So nifungulie safe na points kadhaa za kuambia watu wangu. So guys, it's very easy kutengeneza house party. Sometimes si lazima muende out nini, lazima unaweza kufanya tu party nyumbani kwako. You get it? Cha kwanza, tafuta theme party, utakuwa unafanya party inahusu nini. Kuna wengine wanafanya masquerade party, kuna wengine wanafanya bottle party, wengine wanafanya black party, wengine wanafanya white party nyumbani kwao. So unaambia tu like that's the theme of the party, unafanyika nyumbani kwako na vitu kama hivyo. Kingine pia alika friends wako wengi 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 wengi. Invitations lazima zitoke kwa watu wengi. Afu mwambie rafiki yako aje na rafiki yake ili mkiwa wengi inanoga zaidi. Then baada ya hapo tafuta a way ya wao watakavyochangia. Kwa mfano, ukisema labda unafanya barbecue party nyumbani kwako, utasema mimi nawapika nyama lakini kila mtu aje na kinywaji chake, labda aje kiingilio labda ni chupa kubwa labda ya kinywaji, you get it? Kwa hiyo that's a way ambao unachangia afu una cut expenses kuliko unanunua vinywaji na chakula at the same time. So unaambia watu wanakuja na vinywaji, wewe unawapa nyama. Alafu kingine pia tafuta games nyingi nyingi za wao kufanya. Kama mfano mwingine atakuwa labda anacheza labda pool table huko pembeni, mwingine atakuwa anacheza pale cards, mwingine atakuwa anacheza PlayStations pale kwenye TV yako. Pia kuna subwoofer ambayo ina play music, kuna wengine wanafanya kikao, kuna mambo mengi mengi, sio kwamba kila mtu ana concentrate kwenye kitu kimoja au kuangaliana tu usoni, unajua sometimes inakuwa inaboa. So andaa games tofauti tofauti ili kufanya the party iwe fun. After mwisho Pia hakikisha bajeti yako inaruhusu, maana sometimes unaweza ukalika watu wengi zaidi na mwitikio wa watu ukawa mkubwa zaidi kuliko ulichokiandaa. So pia zingatia hilo swala, na it's very simple, and house parties zinanoga balaa, and if someone is hosting one, invite me in, I will come. Tunaenda kwenye short break alafu nifungie safe huko huko. I'll be right back.
Unahisi nini kifanyike ili video vixen waweze kuheshimika na waweze kuchukuliwa serious kwenye hii game?
Yani tukiwa na umoja vile wenyewe kwanza, tuwe na umoja wenyewe ma video vixen kwanza. Alafu wote tujue yani thamani yetu kwamba kwa sasa hivi yani nisema ehe, tuwe na kiwango kile.
Yaani mweke kiwango au?
Kuna wengine wanafanya kwa bei chene, hata mtu mwingine anasema tu nauli tu, nikipata nauli tu nafanya. Sasa hivyo tunakuwa wote tunadharaulika. Wakati mwingine sisi tunajiona tushafikia level fulani za kulipwa vizuri.
Yaani unataka milioni wakati huo 50,000 nauli tu keshafika.
Kikubwa tuwe kwanza na umoja wenyewe.
50,000 mtumie 10,000 ya nauli. So
Sio 10,000 tumpitie tu.
akumpitia baadaye ashakula nyumbani, it's all good, no lunch.
Kesha saba saba kesha kula.
Ishaenda.
Nice. Okay?
So utaipa muda gani toka hii ngoma ya Dar es Salaam bila Instagram mpaka hiyo ngoma yako nyingine ambayo unaiogopa itoke?
Tayari video tumeshashuti, tumemaliza.
Usiniambie.
Kila kitu tayari kipo tayari. Anytime mimi kuanzia leo. Yaani Dar es Salaam bila Instagram tunaitazama tu kuanzia leo. Nimetaka watu ifike. Imeshafika tayari East Africa na watu wameona. Kwa hiyo anytime naachia, lakini next week. Ikifika next week.
Hivi ikitokea uliowataja kwenye nyimbo yako wakakujibu in one way or another, kama ni kwa interview, kama ni kwa dongo la Instagram au kama ni kwa nini, utachukua hatua gani?
Yaani unamaanisha Amber Lulu na Gigi?
Mimi nimesema uliowataja babu, wewe ndio unajua ulioimba kina nani?
Wanaimba bila wale waliosema wanaimba bila nje ya key.
Wale wanaoimba nje ya key watajibu nini kwamba sasa hivi tumejirekebisha hatuimbi tena nje ya key?
Wako nje ya key. Wakaamua tu kujibu tu, wakasema huyo Mr.
Kwamba sisi tunaimba ndani ya key. Wewe vipi huyu?
Nana mwenyewe sijui nini nini nini, wakaamua kujibu in one way or another. Utachukua hatua gani?
Mimi nadhani jibu sahihi ambalo linanistahiki mimi wanijibu ni kuimba vizuri tu. Mimi nimewasilisha waimbe vizuri.
Kwa hiyo waende wakaimbe vizuri.
Wakiimba vizuri nitakuja tena nitawaambia sasa hivi mnaimba vizuri. Mmejifunza kuimba.
Unaifikiriaje na Mpapapa ya Gigy Money?
Sio nyimbo, sio nzuri.
Wewe uko kwenye kio? We ina trend.
Sio nzuri.
Nampa.
Oh my God, oh my God.
Nampa.
Na Mpapapa.
Nampa. Ah, moja moja.
Unajua sanaa ina vipengele vingi. Yeye kuna kipengele kimoja cha sanaa kakigusa, ndicho ambacho nyie mnakifurahia. Yeah, kwa hiyo yule ni mwana sanaa, lakini mimi nazungumzia uimbaji, ndicho ninachokizungumzia.
Oh. Bro, umeongea point hapo. Au yule papa samaki inawezekana ndo anatufanya sisi tumpende.
Sanaa ni kubwa kidogo. Yaani yeye huenda wewe umependa ile papa tu, umependa papa. Kwa hiyo yeye ni mwana sanaa
Mimi sijapenda papa.
Yule
ambaye ni wa kujua.
Naomba kwanza nikusahihishe, mimi sijapenda papa.
kwa hiyo utakuwa umependa video
Sawa?
Shabiki
Sijapenda papa.
labda, video au mdundo hivi.
mwingine. Yeah.
Hapana. Babu, nimezima data. Naombeni msinitag kwenye mambo yenu.
Oya, kila mtu anajua alichokipenda kwenye ile ngoma, au sio?
Yeah.
Select Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Welcome back in the building, CHEMBA. Design kama ile topic yetu sasa ndio inakuwa inahusika time hapa na inakuhusu wewe pia kinoma noma.
Ni kitu gani cha thamani sana unatamani kuwa nacho?
Kukimiliki yani hivyo yani katika maisha yako.
Yes.
Great stuff, great stuff. Tuanze kule.
Nyumba nzuri, gari ya kutembelea, maisha mazuri.
Chagua moja.
Ah, ni moja tu.
Yes.
Mimi na nyumba nzuri tu.
Chagua moja good house.
Kubwa hivi.
Kubwa ya.
Yenye swimming pool, garden.
Mansion juu na chini nini.
We, kana kuona sasa hizi.
Chari una swing tu, unabembea ni.
Mr. Nana. Tibwembwe za bembea.
Hivi kwa nini wabongo tunaweka mabembea kwenye nyumba zetu? Mbona Ulaya haweki mabembea? Au park.
Wanaweka di jumping castle zile.
Sasa ndio jumping castle fresh bembea. Old school zilipendwa kinoma bembea rafiki yangu.
Jumping castle.
Hapa
Ah, Mr. Nana.
Mimi kitu ambacho napenda nikimiliki ni mtu halisi au real person. Yaani
Sasa real person unamnunua wapi?
sio kununua.
Yaani thamani kwamba yani kwamba cha kulipia kwamba dhahabu kuliko gari kuliko vyote, gari kali.
Wewe unataka mtu cha kulipia? Unajua nyoyo za kibinadamu tunatamani vingi, lakini
Mkaka.
mtihani kweli. Nyumba nzuri labda.
Mr.
Nyumba nzuri. Aya poa, ya kifahari.
Bembea mengine haya,
Nakwambia.
Nyumba nzuri pia.
Nyumba nzuri eh?
True that, true that. I like these people. They want to live in luxury house, nice roof.
Nikujibie?
You wewe hapo kwanza.
Aya, kwako kwanza, ngoja kwanza.
Relax kwanza. Ukitaka no, relax kwanza.
Let me talk your mind, alafu niambie kama mnipatia au hujapatia. Tiwe, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe unataka gari la fahari kuliko lote.
Hapana, sitaki magari hapana.
Ah, wewe umekataa kwa sababu nimeshapatia.
No.
Unataka nini?
No. Mi ndege.
Ii.
Huo ni kama kitu cha thamani, watu wachache sana wanamiliki.
Ufikirie ndege. Afadhali umejibu na mimi niseme ndege.
Hey! Watu wachache sana wanamiliki ndege mjini hapa. Unajua kila mtu ana nyumba eh.
Yeah.
Baba mwenye nyumba. Wewe ni baba mwenye ndege. Unajua pia baba mwenye ndege. You.
Nilikuwa ili swali nilikuwa nauliza uliza muda lunch time ili nitafute jibu zuri afu niliseme I don't know man, I don't know.
Think big. Yeah. You should.
I think boti. Na mimi ngoja nitafute niende kule kwako hivi.
Boti.
Yeah, yacht.
Unakuwa unataka boti. Boti unajua kakaa kaboti hivi kamtumbwi.
No, mimi nataka Titanic yangu yani, mimi ndo niwe na Titanic ya pili hivi unajua eh.
Eh, waja, utakaa mwenyewe. Eh.
No, si inakuwa inafanya biashara.
Unajua siku zote ukisema baba mwenye nyumba kila mtu anajua ni mnoko hivi yani.
Ina
Yule ndo baba mwenye nyumba.
Je, mama mwenye nyumba.
Yaani akana mnoko mnoko hivi.
Mama mwenye nyumba ndo kabisa. Ah, mama mwenye nyumba.
Eh, mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba.
Ah, unajua kabisa mama mwenye nyumba hata nikipanga kwake bebe zitakuwa haziingia, yani mama mwenye nyumba katoa macho tu hivi. Usio unaleta wanawake wanawake humu ndani. Hii tabu wewe.
Eh. Mwisho kuingia saa 4.
Ushanipangisha. Kodi yangu si ushachukua au?
Ah, waelewagi hiyo story.
Kwa kumalizia tu, unawaambia nini fans? Chap chap in short, maana bro nakujua ukawi fresh.
Mawaidha usikie bwana.
Mimi niseme kitu kimoja. Naomba support yenu jamani, kazi yenu nimeleta kazi, naomba mnipokee mafansi wangu, watu wangu wa karibu na wale ambao walikuwa hawanifahamu, basi Mr. Nana nimekuja kwa sababu ya kazi, naomba mpokee Dar es Salaam bila Instagram.
Great stuff, great stuff. Unawashauri nini sasa wale watoto wa kike wote ambao wamekaa nyumbani na wana dreams za kuwa video vixen? Waingie au wasiingie?
Kwa sababu ye mwenyewe, ni yoyote mwenye dreams ya kuwa video vixen atafanya kwa bidii ili awe vile.
Yes.
Kwa hiyo mimi namshauri kama anaweza na anaamini anachokifanya kitakuwa poa, aingie.
Great stuff, great stuff. Unawashauri nini sasa pia video vixen wengine ambao wanahisi wanaweza? And talk to your fans ambao wanakutazamia wewe na wewe wanatamani kuwa kama wewe.
Yaani ambao hawajaanza wanatamani kuwa kama mimi. Wajitahidi tu nini wanaita
Kujipromote.
Yeah, kujipromote, Kujibrand, yeah.
Kujibrand nini?
Naona ambia nini watangazaji ambao wanatamani kuwa watangazaji T-boy?
Kazi ngumu sana hii. Kazi ngumu sana hii.
Changamoto zipi unazipitia kwenye kazi yako?
Nyingi sana. Unajua mimi natengeneza haters kila siku.
Eh. Eh.
Nikiongea kitu.
Eh.
Oya, Instagram yako tumalizie hapo.
Instagram natumia z_cute.
Okay. Kule.
Kwako.
_mil mil underscore.
Nice. Hapa au tushataja? Bro, sitaja mwanzo.
Mr.
Mr. Nana TZ.
Nana TZ.
Yaani utakuwa kama hujaishika utakuwa umefeli sana. Follow me on Instagram @VanillaDama. I love you guys and I'm not blocking anybody anymore. Come haters, meet me.
Nah. Yo, we're signing out. Tukutane tena same time, same place kesho. I go by the name T-Boy360 on all social networks. We love you. Tunawapenda kinoma noma na tunawajali zaidi. Toka hapo.
Ah, payback, payback.